Kwanza kabla yote, bwana mchambuzi, habari za saizi?
Habari ndugu yangu ni njema sana, nashukuru Mwenyezi Mungu juu kwa upande wako.
Mimi ni mzima kabisa wa afya. Tunaona kabisa kwamba michezo ilikuwa inaendelea, mashindano mbalimbali, wakati vilabu vya Afrika vikiwa viko pre-season, lakini wenzetu kule Ulaya nchi mbalimbali zilikuwa zinachuana katika michuano iliyokuwa imeandaliwa, nikimaanisha kwamba Euro iliyoandaliwa pale nchini Ujerumani imetamatika kwa mtu kuchukua kombe ambaye ni Spain, na kule Copa America tunaona kabisa kwamba timu ya Argentina imechukua kombe. Tuanze na Copa America moja kwa moja.
Naam.
Argentina ametoa ili kombe la Copa America ambalo ndio kombe kongwe kabisa back to back na pia ndio bingwa Wa dunia.
Wa dunia. Yes.
Okay, je, kwa upande wako wewe hili kutwaa kombe back to back na kuwa bingwa wa dunia kwako inamaanisha nini?
Ya, hii inamaanisha kwamba Argentina ni timu bora duniani kwa sasa. Of course wametoa back to back kombe la Copa America. Of course pia tukumbuke pia wametoa World Cup nafikiri kwa Qatar miaka 2 iliyopita, lakini pia ni mabingwa Finalissima. Kwa hiyo kwa sasa bila ubishi timu ya taifa ya Argentina inaonekana ni timu bora sana duniani. Of course hata kuchukua FIFA, ligi za FIFA wao ndio namba moja. So kutwaa kwa mara nyingine tena hii Copa America ambayo imemalizika juzi tu hapa nchini Marekani, Argentina anadhihirisha kwamba yeye kwa sasa ndio mbaba wa dunia.
Baada ya fainali za Copa America ambapo tunaona bingwa amekuwa ni Argentina, kuna mchezaji wao mkongwe kabisa aliyoisaidia Argentina nafikiri back to back na pamoja na kwenye kombe la dunia alikuwepo, anaitwa Angel Di Maria. Mimi napenda kumuita the left footer, magic left footer. Yeye ametangaza kwamba anatundika daruga kuichezea timu ya taifa ya Argentina.
Yes.
Unafikiri timu ya taifa ya Argentina itamkumbuka Angel Di Maria kwa namna gani?
Ya, nafikiri Angel Di Maria ni kweli unavyosema mtangazaji, amestaafu rasmi baada ya fainali za Copa America dhidi ya Colombia, amestaafu, lakini atakumbukwa kwa mengi sana. Atakumbuka kwamba tunakumbuka kwamba hata Copa America ya mwisho ambayo of course alishinda yeye ndio alifunga ile goli pekee ambayo walicheza Brazil, alifunga ile goli ambayo ilikuwa ni winning goal. Lakini pia tunakumbuka hata fainali ya World Cup ilimalizika kule Qatar katika zile mechi ambazo kimsingi ni moja ya fainali bora kabisa kutokea kati ya Ufaransa dhidi ya Argentina, alifanya mchango mkubwa sana kwenye ile fainali kama nakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo watamkumbuka kwa sababu amekuwa ni mwamuzi kwenye mechi kubwa sana na mechi muhimu ambazo kimsingi Argentina imerejea katika soka. Tunakumbuka kwamba Argentina ilikuwa haijapata mafanikio makubwa sana kwenye kipindi cha kina Messi, cha kina Otamendi, cha kina Di Maria, ilikuwa haijapata mafanikio sana kwa 2020 kule nyuma, lakini kwa miaka hii minne of course amepata mafanikio makubwa sana, na Angel Di Maria amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao kimsingi wamechangia kwa asilimia kubwa sana kupata matokeo ambayo kimsingi ameweka hapo alipo kwa sasa.
Kocha wa Argentina pamoja na kikosi chake, nikimaanisha mwalimu anayefundisha kikosi cha Argentina Lionel Scaloni.
Yes.
Je, ni kocha ambaye hana jina kubwa ukilinganisha na makocha wengine wa timu za taifa na vilabu mbalimbali, lakini ndiye kocha ambaye kwa sasa kwa upande wa timu za taifa ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa makubwa sana.
Naam.
Je, kwa namna hii unaweza ukatuambia, je, ni siri ipi ya mafanikio ya huyu kocha mpaka ameiwezesha Argentina back to back kubeba makombe ya Copa America pamoja na kombe la dunia ambao wao ni mabingwa watetezi?
Ya, nafikiri moja ya siri kubwa ambayo Lionel Scaloni ambayo nayo pamoja na kuwafahamu vizuri wachezaji wake. Of course unajua finali ya World Cup ya mwaka 2006 ambayo ilifanyika nchini Ujerumani, kimsingi huyu kocha wa timu ya taifa Argentina alikuwa kwenye kile kikosi na wakati na Lionel Messi. So baada ya pale akawa amestaafu, lakini baada ya kupewa timu kitu ambacho amefanya ni kuamini timu, kuifanya timu balance. Unajua kipindi kile timu ya taifa Argentina ilikuwa na wachezaji wakubwa sana, lakini wengi ni kuanza kwenye striking force kwenda kule mbele, lakini kuanza kwenye midfield, kwenye viungo, kwenye defense walikuwa hamna chochote. Lakini amekuja ameamini timu, amebalance timu, akina Fernandez vijana wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana. Kimsingi baada ya kuweza kufanya timu ikabalance, nafikiri na kuweza kuamini pia wakongwe wakina Otamendi amewarejesha kwenye kikosi kuwaamini, nafikiri imekuwa ni silaha kubwa sana kuweza kufanya timu balance na kuweza kupata matokeo, kuchukua World Cup, kuchukua Copa America back to back, lakini pia kuchukua Finalissima kwa mwaka 2022.
Hata ukiuliza mtu yoyote ambaye afuatilii mpira, ukimuuliza unamfahamu mtu mmoja anaitwa Lionel Messi, nafikiri atakujibu kwamba namfahamu Lionel Messi, ni miongoni mwa wachezaji mashuhuri kabisa duniani. Nafikiri taji hili la Copa America walilotoa juzi ni taji lake la 45 na nafikiri atakuwa ndio mchezaji ambaye ametwaa mataji mengi sana ya michuano iliyo rasmi kuliko mchezaji mwingine yoyote yule, kama atakuwa sijakosea.
Naam.
Je, unahisi ni wakati sahihi wa Lionel Messi kusema bye bye, kutundika daruga?
Yaani kweli unachokisema, of course ametoa taji la ili juzi ni taji yake 45, akiwa rekodi mchezaji pekee ambaye katoa mataji mengi zaidi katika historia ya soka.
Naam.
Nafikiri pia ilikuwa wakati wake kustaafu, lakini mimi nafikiri kuna pressure ambayo anaipata, wanamshawishi kijana aende World Cup inayokuja ambayo kimsingi toka mwaka 2026 kule nchini Marekani. Mwenzie Di Maria amestaafu, Wakongo wote nafikiri sasa wameshaondoka kwenye timu ya taifa Argentina, amebaki yeye mwenyewe.
Naam.
Nafikiri pia ambaye kwa sababu pia ni tuseme kwamba ni brand ambayo kimsingi inafanya watu biashara ziweze kwenda mbele, lakini kilikuwa ni wakati sahihi sana Lionel Messi naye pia kutundika nini daruga, lakini kwa sababu nafikiri anafikiri miaka 2 asubiri kidogo aende kule Marekani pia kucheza World Cup, nafikiri itakuwa ni World Cup yake ya mwisho, lakini ilikuwa ni wakati sahihi sana wa Messi kustaafu kama champion kama alivyofanya ndugu yake Angel Di Maria.
Michuano ya Copa America imetamatika, mchezaji bora akiwa ni James Rodriguez, lakini kipa bora wa michuano Emiliano Martinez.
Martinez. Yes.
Ni kipa ambaye kidogo naona mafanikio yake yanazidi kupanda siku hadi siku, kwa sababu mpaka sasa amechezea Argentina, amesimama katika milingoti mitatu, mechi zaidi ya 33. Okay. Mechi zaidi ya 45 I think, Na amepata clean sheet zisizopungua 33 pamoja na mataji kadhaa amepata.
Yes. Tatu. Yes.
Okay. Sasa je, hivi huyu tunaweza tukamuongelea kwamba ni goalkeeper wa namna gani?
Yani nafikiri Martinez kama tulivyoongea hapo, ana mechi 45 ya timu ya taifa Argentina akipata clean sheet 33, lakini akiwa na mataji manne.
Emiliano Martinez. Naam.
Lakini kama tulivyoongea hapo, amekuwa hana nafasi au hapati ile fursa ya kuchezea vilabu vikubwa. Amekuwa sita kisasa Villa kwa muda mrefu sana, lakini pia ni mtu ambaye kimsingi tunasema kwamba wachezaji ambao kimsingi wanafanya vizuri sana katika timu za taifa, lakini kuja kwenye vilabu wanaonekana watu wa kawaida, sababu Argentina imepata mafanikio makubwa sana ikichukua mataji manne ambayo ni World Cup, Copa America mbili pamoja na Finalissima, lakini akiwa kwenye nini zile milingoti. So nafikiri Martinez ni kama kina Ochoa wale wachezaji ambao kimsingi wao wanafanya vizuri zaidi wakiwa na timu za taifa kuliko ni pengine vilabu, kwa sababu kuna kumbuka kwamba World Cup iliyoisha kule nchini Qatar, yeye ndio golikipa bora wa michuano ile, lakini pia ni golikipa bora michuano ya mwisho ile ya Copa America ambayo ilimalizika wakashinda 1-0 kwa kufunga timu ya taifa ya Brazil, lakini this time pia ni golikipa bora.
Naam.
Kwa hiyo mashindano matatu mfululizo amekuwa golikipa bora, amechukua ile Golden Glove, amechukua ile. So mimi nafikiri ni aina ya wachezaji ambao kimsingi wanaperform vizuri zaidi wakiwa na timu za taifa pengine za taifa kuliko na kurudi kwenye vilabu vyao.
Naam. Na timu zao za taifa. Hebu tuachane na michuano hiyo ya Copa America ambayo tumeshaangalia baadhi ya vitu vya msingi na bingwa ashajulikana ambaye ni Argentina.
Naam.
Twende upande wa pili kwenye kombe la Ulaya au wanaita kombe la EURO 2024.
Naam.
Uingereza, timu ya media, timu ya Malkia, fainali imeingia fainali mbili mfululizo, imeingia fainali mbili mfululizo, lakini imecheza fainali tatu bila kutwaa kombe lolote lile, ikiwa na kizazi kizuri kabisa cha wachezaji ambao ni mashuhuri na maarufu duniani.
Naam. Tatu, yes.
Kwa upande wako unahisi nini kinawagharimu na kitaendelea kuwagharimu Uingereza?
Kwanza kabisa tukiwa tuko hewani hapa, tuambie tu wasikilizaji wetu kwamba Gareth Southgate ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Uingereza rasmi ame step down.
Naam.
Ameachia ngazi rasmi kama kocha wa timu ya taifa ya England. So nafikiri Uingereza wanashindwa kumaliza mchezo. Unajua tunafahamu kabisa kwamba hakuna mechi ngumu kama ya finali. Kama ya finali. So wamekuwa wakiweza kucheza vizuri kuanzia kwenye group stage, kwenye 16 bora, quarter final mpaka semi final.
Fainali.
Wanaofika kwenye hatua ya finali ambayo ni hatua ya mwisho ambayo ni ngumu zaidi, wanashinda kumaliza mchezo. Nafikiri kwa sababu pia wanakutana timu bora zaidi, kwa sababu tukiangalia finali ambayo imecheza hii juzi, tuseme tukiwa wazi, Spain alikuwa ni the best kuliko Uingereza, unajua, lakini pia hata mechi ya mwisho ambayo of course hata mechi ya mwisho ambayo ilifanyika nyumbani kwao kule nchini Uingereza wakafungwa kwa matokeo dhidi ya Uitaliano, lakini pia walifanya mistakes zao. So Uingereza amekuwa akishindwa kumaliza game za mwisho ambazo kimsingi ni game za kuamua zaidi kuliko ni game za kwenye makundi. Nafikiri ndio maana imefikia hata hatua kocha wao Southgate ameamua hapana, tumecheza finali mbili mfululizo na hakuna tulichokifanya, ngoja mimi nikae pembeni, aje mwenzangu ajaribu kuendeleza gurudumu hili.
Rodri amekuwa mchezaji bora wa michuano ya EURO 2024 na amekuwa ni mchezaji mzuri sana akiwa kwenye upande wa club, nikimaanisha club ya Manchester City, lakini pia amekuwa ni mchezaji mzuri ambaye amejitoa kimasomaso kuisaidia timu yake ya taifa ya Argentina. Yani nikimaanisha amefanya kazi nzuri sana ya kiungo. Okay. Sasa je, kwa sasa tunaweza tukamweka miongoni mwa wachezaji au katika listi ya wachezaji ambao wanastahili kupata Ballon d'Or?
Nafikiri uko sahihi sana mtangazaji. Nafikiri katika wachezaji ambao wanastahili pengine kwa miongoni Ambao wanastahili kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Of course amefanya vizuri sana, na unajua kawaida zaidi, kawaida sana mchezaji ambaye anza kwenye midfield akiwa anapigiwa chapuo ya kuwa mchezaji bora dunia, maana yake anafanya kazi kubwa sana. Of course ananikumbusha enzi za Sergio Busquets wakati kwenye prime, lakini tofauti tu na Sergio Busquets ni kwamba Sergio Busquets wakati ule alikuwa sogei mbele, lakini Rodri anaweza kusogea mbele akafunga magoli ya kuamua sana. Tumemuona akifanya na Man City, akifanya kwa timu ya taifa ya Hispania. Kwa hiyo Rodri nafikiri kwa performance aliyoonyesha mchezaji bora wa mashindano of course ya Euro, of course mchezaji bora wa Champions League ile iliyopita ile ambayo Man City alikuwa mabingwa. So anastahili kimsingi kwa miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi wanastahili kupewa tuzo ya heshima ya Ballon d'Or ikiwa ikiashiria mchezaji bora wa Ulaya, lakini pia kwa dunia kwa mujibu wa France Football Magazine.
Okay. Moja kwa moja tumalize na swali langu la mwisho kabisa.
Naam.
Unafikiri Spain ndio wamesharudi katika kilele cha soka mara baada ya kutwaa ili kombe na kuonyesha kiwango katika hii michuano ya EURO 2024? Kwa upande wako?
Ya, nafikiri kwa sababu tunakumbuka kwamba pia baada ya kuchukua taji hili ni mabingwa wa kihistoria maana yake. Sasa wamechukua mara nne. Maana yake mabingwa wa kihistoria. Nafikiri wamerejea kwenye ubora wao ambapo wanastahili kuwa. Of course hata World Cup iliyoisha kule Qatar walifanya vizuri, lakini nafikiri tu na Morocco kama sikosei, kutana na Morocco kama sikosei, lakini pia kama sikosei kwa mikojo ya matuta ya penalti. So Spain amerudi ambapo wanastahili kuwa, wana viungo wazuri zaidi, wana Rodri, wana Fabian Ruiz, wakina Pedri wapo, wakina Yamal ndio hivyo tumeona, kina Nico Williams wanafanya vizuri zaidi. Nafikiri Spain kimsingi imerejea ambapo inastahili kuwa, na tungojee mwakani itapiga fainali kati ya fainali ambayo inaitwa Finalissima, ambaye ni bingwa Amerika Kusini dhidi ya bingwa wa Ulaya kwa Argentina anacheza nani na timu ya taifa ya Hispania. So akiweza kushinda pale tunasema definitely Hispania amerejea ambapo kimsingi alipokuwa miaka almost 12 13 nyuma.
Michuano imeisha ya Euro, michuano ya Copa America, bingwa pia ameisha julikana. Usisahau kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike page yetu kwa ajili ya kuendelea kupata habari zilizotaradadi na zilizochambuliwa na mchambuzi wetu wa kila siku. Mpaka wakati ujao, bye.